Bwana, habari nzuri kutoka kwenye kampuni kubwa kabisa ya Meta ambayo tunafahamu kwamba Meta ndo anamiliki mitandao mikubwa mitatu. Hapa anazungumzia IG, yani Instagram, pamoja na pale Facebook, lakini pia bila kusahau X ambayo zamani tulikuwa tukiita kama Twitter. Bwana, Meta wamekuja na teknolojia mpya kabisa. Hii ni fomati ya AI. Kama tunavyofahamu sasa hivi kwamba AI ni miongoni mwa teknolojia ambayo imekuwa tishio kabisa hapa duniani kushinda hata bomu lenyewe la nuclear. Sasa Meta kupitia fomati yao mpya ambayo itakuwa inatumia AI ni kwamba wana mpango wa kuzidrive, kuziendesha zile akaunti za IG, Facebook pamoja na X za watu ambao ni maarufu ambao tayari wamekwisha tutoka. Yaani kimfano tunamzungumzia mtu kama Tupac Shakur, tunamzungumzia kama B.I.G Notorious, lakini pia tunamzungumzia kama Michael Jackson, MJ na washikaji wengine ambao walikuwepo wametutoka kama Tentacion. Lakini hapa Tanzania ndani ya mipaka ya Mama Samia tunazungumzia mtu kama Steven Kanumba, unaona na wengineo kama kina Ngwea. Sasa bwana, Meta kupitia teknolojia yao mpya kabisa ambayo itakuwa inaongozwa na AI, wanataka kwamba wazigenerate, wazidrive zile account page zote kubwa ambazo zilikuwa zikiongozwa na wasanii wakubwa. Yaani hapa sasa hivi unaweza kuona kama ile page ya Tupac inazidi kupostiwa, unaweza kujiuliza huyu mtu yupo hai, lakini hapana. Unaweza ukakaa ukaona labda posti za Michael katika akaunti yake kabisa ni verified, ambayo ni page ambayo inapostiwa picha, unajiuliza ni nani anaendesha hizi akaunti. Sasa kupitia AI ambayo Meta wameamua kutumia ni kwamba watakuwa wanaziongoza hizi akaunti za watu. Yeye itakuwa inafanya kazi gani? AI itakuwa inamwangalia huyo msanii alikuwa anaishi vipi, lifestyle yake, jinsi ya kuongea, hata alivyokuwa akiishi na jamii husika. Kimfano tuende hapa hapa ndani tu Tanzania kibongo bongo, tunamwangalia mtu kama Ngwea. Ngwea alikuwa anaishi vipi, analolo vipi kwenye maisha yake kila siku? Kanumba alikuwa anaishi vipi? Umeona bwana eh? Ehe, so format hiyo ya AI ambayo Meta anataka waitumie itakuwa inasoma tabia za mtu huyo husika wakati anaishi katika lifestyle yake nzima. Sasa ni kitu ambacho mimi nimekipenda na ndio maana nimeona leo kwenye roundup hii ya Fim Online kama tuje kushare nacho hivyo. Tunajua kwa sababu ukitizama watu kama wakina Tupac kipindi chao kulikuwa hakuna hizi social media, tunazungumzia kwamba hizi pia mitandao ya kijamii, umeona hakukuwepo na Instagram, hapa kuwepo na Facebook, hapa kuwepo na X, umeona bwana, mitandao mingine. Lakini for this time around bwana, according na Meta kupitia programu yao ambayo itakuwa inatumia AI, basi watakuwa wanaongoza, wana create page ya Tupac Shakur, watakuwa na post picha zake. Tutakuwa tunaona picha za Michael Jackson katika account ambayo wenyewe Meta watakuwa wameiopen kwa niaba tu ya MJ Michael Jackson, lakini pia tutakuwa tunaona akaunti za kina BIG, unaona bwana eh? Ehe, akaunti hizo zitakuwa zinaendeshwa kabisa na Meta wenyewe. Of course sayansi ni nzuri, lakini sayansi kila kitu kinakuja na faida zake na hasara. Sisi hapa tunaangalia kwenye faida, hasara zinakuwa ni chache sana. Faida ni miongoni kwamba ambao nilichokuambia kwamba inaturudisha wale watu ambao tushawamiss kipindi fulani ambapo hizi mambo zilikuwa hazikuwepo kabisa. Teknolojia inazidi kuwa kubwa kila miaka inavyozidi kusonga mbele, basi revolution ya teknolojia inazidi kuexpand, inazidi kutanuka mwanangu, au sio? Ehe, sasa kama wenyewe Meta wamefikia teknolojia hii ya kutumia AI kugenerate account za mastaa ambao hawakuwepo kipindi cha mambo ambayo yameanza. Fahamu kama hizi Instagram zimeanza kuingia kibongo bongo huku bwana mwaka 2011, 12, 13 hivi. Ehe, ndio hii IG zilianza kuingia na mitandao mingine ikafuata hapo baadaye. Sasa big shout out kwa mtu ambaye anamiliki hii Meta, unajua kwa sababu tunafahamu kwamba anazidi kufikiria. Unajua siku zote fikira za mtu haziishii hapa hapa, mtu anawaza mbali. Kuna kitu amekiona labda ambaye anamiliki hii kampuni ya Meta ambayo ndio inasimamia hii mitandao mikubwa kabisa hapa duniani. Tunazungumzia Instagram, ni miongoni mwa platform kubwa sana ambayo inatumika na wasanii tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Lakini pia unapozungumzia pale X ni miongoni mwa mitandao pia ambayo inatumika sana hapa ulimwenguni, pia hata hapa Tanzania. Lakini by that time tusisahau Facebook ni miongoni mwa mitandao ambayo pia watu wanaipenda sana kutumia. Ehe, lakini pia hata WhatsApp bila kusahau ni miongoni mwa mtandao ambao upo chini ya kampuni ya Meta. Of course ni jambo ambalo mimi leo Dimswati Msafi nimeona kwamba leo nije kuwasanua wanangu wa Fim Online kwamba Meta kupitia mitandao yake hii ya kijamii bwana, Facebook, Instagram pamoja na X, hata pia WhatsApp bwana. Mpango teknolojia wanaokuja nao sasa hivi si ya kitoto mtu wangu, unajua zile akaunti ama wale mastaa ambao wametutoka.
Sasa hivi akaunti zao zitakuwa available. So unajua ndani ya mwaka huu wa 2026 basi utakuwa unaona pale akaunti ya Tupac Shakur, utakuwa unaona akaunti pale ya XXXTentacion, utakuwa unaona pale ya Pop Smoke. Unajua ingawa amesha tutoka lakini akaunti yake ipo na sijajua mpaka sasa hivi inaendaje. So ni kitu kizuri kuona kwamba akaunti kama Pop Smoke ambayo tayari ameshatutoka Meta yenyewe anaisimamia na kuiendesha, sijui. Sasa sijajua kwenye masuala ya kifamilia kwa sababu unatumia sura ya mtu mzee wangu, unajua na familia inahitaji pia kupata chochote kitu, kwa sababu hawa ni Meta, ni miongoni mwa makampuni makubwa sana, hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Of course hao ni Meta kuhusiana na teknolojia ya AI bwana. So unajua leo Mswati Msafi tumeamua tupite humu. So love za kutosha ziende kwa cameraman Jokes ama ukipenda mwite Joe X ambaye yupo behind of the camera kwenye round up ya Fim Online. Sasa kusubscribe hapo kwenye kengele, yani ya red bell, wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka hapa ndani ya Fim Online. Mimi naitwa Mswati Msafi, until next time.